Nikukaribishe, karibu sana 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 mpendwa rafiki. Siku ya leo ni siku ambayo tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi, na tuko katika msimu wa kuzungumza maisha ya rafiki yetu, dada yetu anaitwa Odilia. Ndio, na siku ya jana tukuwepo, kwa hivyo leo tumeanza mapema na tunatamani niweze kukukumbusha pale ambapo tumekwama majuma ambayo yamepita. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana FM, nikukaribishe. Lakini kama umepitwa na simulizi ya Odilia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya saba, hizo zote zipo YouTube pale. Unaweza ukaingia katika chaneli yangu ya YouTube ukasubscribe, ukaandika pale Kijumbe Simulizi. Ukiingia YouTube kupitia simu yako pale, ukiingia tu YouTube andika Kijumbe Simulizi. Ukishaandika hapo utakutana na simulizi ya Odilia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne mpaka hii leo. Kwa hivyo unaweza ukasikiliza yale yaliyokupita ili leo tuweze kwenda pamoja. Ndio. Wiki iliyopita Odilia alikwama pahala ambapo alituambia imefika nyakati sasa yeye muda wote, yani kwa namna ambavyo vitu ambavyo mume wa shangazi yake amevifanya kwake kwa muda mfupi sana akiwa pale kwa fundi ya, akiwa anajifunza mambo ya ushonaji, anasema na sasa hivi anamshukuru Mungu anaweza, kwa sababu kuna chochote kitu anakipata kupitia ushonaji. Sasa akiwa pale ofisini kwenye ushonaji, anasema alikuwa anajisikia kama kumisi, yani anaona kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa bila kumtafuta huyu baba kabisa. Na anasema nilipomtafuta tu nikaanza kujisikia amani. Sasa Odilia anasema mimi sijui kwa nini nina hali hii, lakini mwanzo nilikuwa namchukia sana huyu baba kwa kitendo ambacho amenitendea cha kunilazimisha, yani cha kuniingilia kwa nguvu kimapenzi. Sasa hivi najikuta tu mwenyewe naweza nikakaa namkumbuka tu, niko hapa nimemkumbuka tu. Odilia anasema mimi ni binti ambaye kwa muda mrefu nimekuwa nikijiheshimu sana, na hata kitendo ambacho baba huyu amenitenda nimekilaani sana. Odilia anasema nimerudi nyumbani, ni kweli mimi nikapika, yani napika chakula, na sasa hivi sipiki tu kama nampikia baba, yani kama nampikia mume wa shangazi, yani sasa hivi napika alafu naweka na vikolombwenzo vingi kwenye chakula, yani napika kama nampikia mtu ninayempenda. Naamini kuna mtu hapa ananielewa, sijui. Yani mwanzo nilikuwa napika kawaida tu, na wakati mwingine naona ni sawa tu ale asile, kwa sababu kwa namna ambavyo shangazi amekuwa akiniambia, yani mimi ni dili na ni dili mwenyewe kivyangu vyangu. Odilia anasema mimi napika sasa hivi, yani napika kweli, yani chakula nakikalia kweli kweli jikoni, kinatoka chakula kweli. Kama ni mboga basi sipiki tu kawaida kawaida, na ninawahi kurudi nyumbani. Odilia anasema napika chakula. Nakumbuka siku hii nimerudi mapema nikampikia chakula huyu baba, akala chakula. Lakini wakati anakula chakula mimi hata sijaambiwa ninyanyuke, yani nimekaa pale pale mwanzoni mpaka niambie mbona unaondoka wakati sijamaliza kula, kaa hapo. Hii siku mimi nimekaa namtazama tu huyu baba, yani kuna namna najisikia kama niwe karibu naye, lakini sasa ninaogopa kumwambia, naogopa kusema kwamba nataka nikae na wewe karibu. Odilia anasema yasikie haya na kuambia. Nimekaa hapa, amemaliza kula chakula na mimi nikala chakula. Akaniambia, vipi, unaendelea na shughuli zako ama unaenda kupumzika? Unajua, na mimi nikamrudia swali nikamwambia, una ratiba gani wewe kwa sasa hivi?
Akaniambia mimi niko hapa. Basi huyu baba akaenda kukaa hapa sebleni. Odilia anasema mimi nikamfuata, nikakaa karibu naye. Unajua hakuna anayeniambia chochote. Yani automatic najikuta tu ni mtu wa kujiongeza. Yani naona kama sasa hapa nikae, sasa hapa nimuegemee. Aongei chochote. Odilia anasema taratibu nikajikuta sasa tunaishi maisha haya ya mapenzi. Yani tuko ni wapenzi sasa, ni wapenzi rasmi. Yani kila mtu ana wivu na mwenzake kabisa. Yani akipigiwa simu huyu baba, hata kama ni shangazi, yani kuna muda kabisa namwambia kwa nini umeongea naye kwa sauti ambayo umebadilisha? Kwa nini usiongee naye kwa sauti ya ukali? Kwa nini umemwambia baadaye mke wangu? Kwa nini usimwambie tu baadaye? Yani maneno kama hayo. Basi anatabasamu tu ananiambia, Odilia, sasa huyu ni mke wangu na si vizuri akayagundua haya. Umeona? Kwa hiyo twende taratibu, twende taratibu, kila kitu ni utaratibu. Mimi nikawa namwambia huyu baba, utaratibu tushauvunja, mimi hakuna cha utaratibu hapa. Yaani mimi sielewi kabisa. Odilia anasema niongee kitu. Hapo ndipo rasmi nikawa nimempenda huyu baba. Huyu ni mume wa shangazi, lakini rasmi nimempenda kabisa. Siwezi nikafanya kitu pasipo kumwambia huyu baba, ama siwezi nikala kitu. Lazima nijibanebane nikiwa kwenye shughuli zangu za ushonaji, nije na chochote. Kama ni mboga nitanunua, kama ni vitu vya kupikia viungo nitanunua na kuja nipike nyumbani. Kwa kipindi chote shangazi hayupo karibu, yani hayupo karibu na sisi. Nakumbuka siku moja shangazi alinipigia simu. Shangazi akaniambia mnaendeleaje? Nikamwambia tunaendelea vizuri shangazi. Akaniambia vipi, mbona saizi hata ulalamiki? Naona mambo mazuri, ushajua kujiongeza tena, kuna sehemu unapata pesa. Nikamwambia hamna shida shangazi, kidogo kidogo hivyo hivyo, naona nisiwe msumbufu kwako. Shangazi akaniambia sawa. Ehe, vipi? Vipi huyo mpuuzi? Nani anampikia ama anakulaga wapi? Nikamwambia shangazi, mimi hata sijui. Mimi naona kila mtu yuko bize bize na mambo yake. Yaani kwa mara ya kwanza ninamdanganya shangazi. Mapenzi ni kitu cha ajabu. Wakati mwanzo nilikuwa namwambia ukweli kila kitu, namkubalia. Sasa hivi ni mimi naimpikia huyu mume wa shangazi, lakini simwambii ukweli shangazi, namdanganya. Namwambia mimi sijui kwa kweli. Na hii nyumba ni nyumba ambayo mtu akija, yani hakuna watu hapa, yani hakuna watu wanaoshinda nyumbani. Kwa mfano watoto wa shangazi wale mabinti wameenda kupanga, wanasoma chuo. Wale vijana nao wamekuja wakatoka hapa wakaenda kupanga. Kwa hiyo niko hapa mimi pamoja na huyu baba. Shangazi naye ameondoka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuko wawili tu, mimi na huyu mume wa shangazi, yani huyu baba. Namuita baba kwa sababu na ndivyo ambavyo nimekuja nikimuita hivyo. Odilia anasema shangazi akaniambia, kwa hiyo kinachoendelea hapo? Nikamwambia hamna, tupo tu. Akasema sasa ngoja nikwambie kitu, mimi nakuja, sitakaa sana, nakuja, nataka unitengenezee, unisafishie chumba. Yani kuna chumba shangazi ananiagizia, yani kila ambacho alikuwa analala mabinti zake. Anasema mimi nakuja, sitaki kulala na huyo mwanaume, sitaki nilale naye kabisa, nataka unitengenezee chumba changu, nikija na ingia zangu kwangu, sitaki mimi kuwa karibu na huyo mbaba. Nikamwambia sawa shangazi, nitafanya hivyo. Akaniambia nakuja kesho, usimwambie mtu yoyote kama nakuja. Nikamwambia sawa shangazi. Odilia anasema mimi na huyu baba ni wapenzi sasa hivi, yani hicho sio kitu cha kuuliza. Yani mapenzi yetu yapo nje nje, yani kwa sababu tuko wenyewe kwenye hii nyumba, kwa hiyo tuko hadharani, yani tena sio kitu cha kuogopa, ni cha kuuliza. Rasmi ni wapenzi, tunapendana. Odilia anasema shangazi alisema anafika, na kweli palivyopambazuka mimi nikawa niko bize kusafisha kule, huyu baba alitoka atengeneza mazingira vizuri, na baada ya hapo kweli shangazi alikuja. Shangazi alipofika akaniambia, napoingia chumbani sitaki kelele, sitaki chochote, nataka nipumzike, mtu yote asije akaja hapa na nitafuta ukamwambia nipo, mwambie nimepumzika, yani mwambie sipo. Yani kuna namna shangazi kaniambia, yani mtu yote asije nikamwambia kwamba yeye yupo, yani amepumzika. Shangazi nikimwangalia amerudi, lakini amechoka sana, yani ni mtu ambaye amechoka, amechoka kweli kweli. Odilia anasema kwa sababu ni mambo ambayo mimi hayanihusu, lakini shangazi amechoka, amechoka kweli. Odilia anasema shangazi kule aliingia chumbani akaenda kupumzika. Odilia anasema mimi nilifanya shughuli zangu, na kwa sababu shangazi amefika hapa, mimi nilipika chakula kabisa, nilipika chakula cha watu wote kwa sababu nikajua shangazi yuko hapa, mimi nikapika chakula. Na baada ya hapo nimemaliza shughuli zangu, shangazi amesema asisumbuliwe, mimi nikaenda chumbani kwangu kupumzika. Odilia anasema naikumbuka sana siku hii. Wakati nimeenda chumbani kupumzika, mimi sijui kama huyu mwanaume anajua kama mke wake anakuja, na kwa sababu ni ghafla mimi sikumpa taarifa kwamba mkewe anakuja. Kwa hiyo mimi nikawa nimepumzika chumbani. Lakini Odilia anasema naikumbuka siku hii, pengine ni siku ambayo niliumia sana na niliogopa sana. Odilia anasema sisi tumezoea, yani sisi ni wapenzi sasa ambao tuko wazi rasmi. Kwa hiyo huyu baba sijui ni saa ngapi amerudi, lakini alirudi, nafikiri akaingia chumbani kwake katika kile chumba ambacho yuko na mkewe, lakini sasa mke wake amekuja amelala chumba kile cha watoto. Na sidhani kama anajua kama mke wake kaja. Odilia anasema huyu baba aliingia, mimi sijui kwa sababu nimepotelea usingizini majira ya mchana, tuseme mchana jioni, kama kuelekea jioni nimepumzika. Kwa hiyo nikapitiwa na kausingizi. Baba alikuja kaingia chumbani kwake huko. Baada ya hapo akaingia chumbani kwangu. Sasa mimi nipo nahisi kama ninaota, yani nipo kwenye ndoto, lakini nahisi kabisa kama vile kuna mtu yuko pembeni yangu. Na baada ya hapo nilipofungua macho basi nikamwona huyu baba. Sasa unajua ashazoea, yani tushazoea. Kwa hiyo mimi nilishtuka. Nikamwambia shangazi akitukuta, shangazi akituona, unajua shangazi amekuja. Huyu baba naye akashtuka, akaniambia yupo. Nikamwambia ndio. Huyu baba akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia lakini yupo kwenye chumba cha wale mabinti, yani cha watoto wao. Huyu baba akasema sawa, yupo kwenye iko chumba cha watoto, lakini mimi leo nimekuja, kuna vitu ambavyo nimevileta, nataka tupate muda kabisa, ni kama party, yani tufurahi hapa sebleni, kuna vitu, kuna vinywaji nimekuja navyo. Odilia anasema nikamwambia nakuomba sana, kwanza cha kwanza naomba mimi nitoke hapa, kwa sababu shangazi akitoka, hii ni njia ambayo lazima hapa tutakamatwa, kwa sababu hiki ni chumba ambacho yani shangazi akisema atoke chumbani lazima apite hapa, na sisi tukitoka hapa lazima tupite sebleni kwa ramani ya hii nyumba. Kwa hiyo kwa namna fulani mimi nikaogopa. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Huyu baba Hana hofu yoyote. Ananiambia huyu mwanamke yeye mwenyewe ametoka kwa dogodogo zake, kwa vijana wake. Kwa nini na mimi nisijipe dunia, nisijipe raha ya dunia? Nikamwambia sawa, lakini yupo. Akasema itabidi ajue. Nikamwambia yule ni shangazi yangu. Akasema mimi sielewi. Basi mimi nikamwambia naomba niondoke, naomba mimi nitoke humu chumbani. Huyu baba akasema mimi siwezi kukuruhusu utoke wakati mimi nimeshajiandaa, yani mimi nakuhitaji, yani mimi niko hapa, nimekumisi, nimekuja hapa, shida yako nini? Kama ni mlango nitafunga. Nikamwambia hata kama ukifunga mlango, shangazi yupo, naomba unielewe, haya mambo yatakuwa mabaya. Sasa tukawa tunabishana katika vuta ni kuvute. Unajua huyu baba ni ana nguvu sana. Akaniambia nitafunga mlango. Wakati anafunga mlango, mimi nilisikia shangazi anatembea. Yani unasikia mtu kabisa anatembea kwenye kordo, anatembea lakini haongei, anatembea. Na sisi huku huyu baba anazidi kuleta vuta ni kuvute. Nikamwambia hapana, shangazi kaja, shangazi kaja, niachie. Baba anasema hapana, yani mimi siko vizuri kabisa, siwezi kukuachia, siwezi kukuachia, achana naye, yeye mwenyewe katoka kwa vijana wake huko, katoka kwa vijana wake, mimi nakuachiaje hapa? Huyu baba alining'ang'ania kwa nguvu. Unajua kuna kumng'ang'ania mtu kwa nguvu, yani kaning'ang'ania kama ruba, kanishika kwa nguvu kweli. Anaambia utoke. Utoke hapa. Mimi nimekuja leo niko nimeshajipanga, nimekuja leo niko nimejiandaa, nimekuja leo nataka tufurahi, unaniambia habari za huyo mpuuzi? Ananijua mimi, ananijali mimi, hana time, na ndio maana akaja katafuta chumba chake. Nikamwambia hata kama. Odilia anasema vuta ni kuvuta zinaendelea chumbani, lakini nasikia shangazi anazunguka nje. Lakini muda ulipofika, mimi niseme kitu. Unajua unaogopa, lakini uliye naye ndani anakutishia zaidi kuliko wa nje. Huyu baba akaniambia unataka nitumie nguvu kama zile za mwanzo? Si unanipenda? Ukweli moyo wangu umeshakuwa dhaifu sana kwa huyu baba. Nikamwambia ndio, lakini ili tuendelee vizuri, nibaki na amani, naomba nitoke, shangazi upo. Huyu baba akaniambia unanipenda Odilia, unanipenda? Odilia anasema nikamwambia ndio. Akasema basi tulia. Odilia anasema mimi nikatulia. Odilia anasema wakati mambo yanaendelea huku, mlango ulikuwa unagongwa. Humu ndani hakuna mtu mwingine, huyu ni shangazi. Kwa hiyo tunajua kabisa anayegonga hapa ni shangazi. Lakini wakati tuko faraga, mlango unagongwa, yani shangazi anagonga mlango. Anagonga kwa ustaarabu tu, yani kwa utaratibu. Anagonga kwa utaratibu unaotakiwa. Lakini huyu baba hataki kusikia kama kuna namna ambavyo ama umuhimu wa kufungua mlango. Shangazi aliendelea kugonga mlango, anagonga kabisa mlango, yani anagonga taratibu kabisa mlango. Odilia anasema hii ilikuwa ni siku ngumu na siku mbaya sana kwangu. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Odilia. Nimekuwa nikisikia ama nikiwa nasikiliza kuna vitu vinatokea, wakati mwingine unasikia mtu kafumaniwa. Nimekuwa nikisikia matukio haya ya fumanizi, lakini niite kwamba huu ni ujinga wetu, kwa sababu nimemwambia huyu baba kwamba shangazi yupo na tutakamatwa, tutakutwa. Naomba kwa kumheshimu mimi nitoke humu chumbani. Lakini huyu baba ni kama vile wanakomoana, ananiambia hapa utoki na chochote kitaendelea. Yani unajua mimi naogopa sana. Odilia anasema mlango ulikuwa unagongwa, Shangazi anagonga mlango. Lakini haikutosha, shangazi akawa anaita, Odilia mwanangu, Odilia, iko chakula ni mawe ama ni nini? Nimeshaamka, nataka unipakulie. Odilia, nataka unipakulie. Fungua mlango, kwa nini ufungue mlango? Shangazi ni mkali sana, ni mkorofi sana. Akawa anazungumza maneno makali hapo nje. Sasa akawa agongi tena kwa ustaarabu, anagonga kama anabomoa kwa nguvu kabisa. Anasema fungua mlango. Wewe Odilia, hebu fungua mlango. Unaniletea wanaume humu ndani mimi? Unaniletea wanaume humu ndani kwangu? Unaniletea wanaume ndani kwangu? Yaani mimi ni mtu mzima kabisa, nasikia kinachoendelea humu chumbani. Hutaki kufungua. Odilia anasema huyu baba basi na yeye ndo sifa. Yaani ndo anafanya sifa, basi mambo yanaendelea kukuru kukuru humu zinaendelea, na mlango mimi nashindwa kunyanyuka kufungua, na sauti nao mjibu nao shangazi ni sauti ambayo kabisa kiukweli ni sauti ya moyo kushindwa. Anasema fungua mlango. Wewe Odilia, wewe mtoto wewe. Na mjibu naambia shangazi nakuja, nafungua mlango. Odilia anasema shangazi aligonga kweli mlango, lakini ubaba hakuona umuhimu wa kuona uoga wowote wa kufungua mlango. Odilia anasema shangazi akatoka, yani kwa maana kwamba amegonga mlango kwa muda mrefu, akatoka hapa mlangoni, tunasikia kabisa anatoka anatembea. Sasa sijui kaingia chumbani kwake ama kaingia wapi, lakini akasema ngoja na nitamuona huyu mwanaume anayetoka humu ni mwanaume gani huyu ambaye anafanya usinifungulie mlango na unamleta kwenye nyumba yangu. Tabia chafu. Shangazi ameongea sana. Odilia anasema unajua huyu ni baba mtu mzima na mimi ni binti ambaye najitambua, tuseme ni mtu mzima, yani nina ufahamu. Nilimwambia huyu baba, sasa hapa tunatokaje? Unatokaje? Umemsikia shangazi? Huyu baba akaniambia mwanaume ni mwanaume, mimi ndo mwanaume. Wewe kama unatoka, wewe utatoka, mimi nitatoka humu chumbani kwa muda wangu. Mwanamke gani tangu amerudi hata kunipigia simu, hata kuniulizia nipo sipo? Wewe unaona na mpango na mimi? Achana naye. We toka tu, jifanye unatoka humu ndani. Na nikamwambia na akitaka kuja kupekua huku akukute. Akasema mimi sio mjinga. We kama unatoka toka, hayupo hapo, hawezi kuwepo hapo. Kapiga tu kelele hapa. Kwanza haya ndo mambo yake. Hata kugombeza tu. Haya ndo mambo yake, hawezi kuwepo hapo. We toka. Huyu baba anajiamini kweli. Mimi sijui kwa nini anajiamini kwa kiwango hiko. Odilia anasema kweli nilinyata mpaka mlangoni, nikawa nafungua mlango kwa mashaka sana. Huyu baba ananiambia fungua, fungua mlango, acha uoga, acha uoga, fungua mlango. Fungua mlango, kamsikiliza, achana naye, acha uoga. Odilia anasema kweli nilifungua mlango, nikawa nachungulia huku na huku, sikumuona shangazi. Kwa nikaenda sebleni pale, nikaona kweli hayupo, nikajua kabisa yuko chumbani. Wakati niko hapa sasa sebleni nawekaweka mambo sawa kwa ajili ya kutenga chakula hapa, huyu baba alitoka akaenda chumbani kwake, yani chumba ambacho ndo chumba ambacho kilikuwa chake na mkewe, akaenda huko. Odilia anasema mimi nimekaa hapa, mama aliposikia mlango umefunguliwa, mama akafungua haraka sana akatoka. Akaniambia haya, nataka nimuone huyo mwanaume, nataka nimuone, mimi sio mjinga. Shangazi alinigombeza sana. Shangazi alinigombeza akasema, wewe mbona hujihurumii? Sasa wakati shangazi anaongea kwa sauti, naogopa shangazi asije akaongea sana Akaongea ukweli kuwa mimi pia ni mgonjwa, kwa sababu huyu baba yuko chumbani, yuko kwenye kile chumba chao. Sasa na niseme kitu, sikuwahi kumwambia chochote huyu baba kwamba mimi na matatizo yote, kwa sababu shangazi alisema nifiche, na kwa sababu nimempenda, yani tayari nimeshampenda, na kosa namna ya kumwanza kumwambia kwamba mimi nina maambukizi. Nashindwa kumwambia huyu baba. Acho naye pia alinitendea cha kuniingilia kwa nguvu, cha kunishawishi kwa nguvu, kunibaka. Yani sikuwa na namna ya kumweleza. Lakini baada ya tendo hilo na baada ya mambo yote hayo, ndiyo mapenzi yakaanza kuibuka na nikaanza kumpenda kweli huyu baba. Ndiyo Odilia anasema shangazi anaongea sasa kwa nguvu, kwa sababu shangazi ndio ananitambua mimi kila kitu, na ndio anayetambua kwamba mimi natumia vile vidonge, anatambua kila kitu, yani kila kitu shangazi anajua. Shangazi alianza kuongea hapa kwa nguvu, akasema kwa nini uhurumii afya yako? Kwa nini hujihurumii? Hao vijana watakusaidia nini? Zaidi utazidi kudhoofika na haitakiwi. Basi mimi natetemeka, naogopa sija kaenda kwenye point. Shangazi akasema watu mnasaidiwa msaidikiki. Nilipokuambia ujiongeze, ndo kukujiongeza kwenye kumleta humu ndani. Unaleta watu humu ndani. Tena umaskini wa Mungu, utakuta vijana wenyewe hawana hata hela. Vijana wajinga wajinga, badala umtafute mtu ambaye atakusaidia, akupe hata mtaji. Hawa vijana watakuchezea tu, hawakupi chochote. Wenzako wanapata vitu kwa faida. Yaani ukisikia mtu anadanga, anadanga kwa faida. Wewe unatafuta vijana ambao wanakuchezea tu bure. Haya, kama sio kujiletea tabu tu kiafya, zaidi uzidi kudhoofika, ni nini kingine? Mitoto mingine bwana. Humu ndani kwangu sitakuhitaji. Ndani kwangu sitakuhitaji kabisa. Kabisa. Kama utakuwa mzigo, umeona wenzako wote, umeona ndani kuna kijana yote, watu wote wametoka. Au unakaa na huyu mpuuzi mpuuzi tu hapa, yeye mwenyewe hana hela. Ndio maana nikasema pasipikwe hapa, tujue atakula nini. Maneno makali shangazi alikuwa anatamka. Anatamka maneno makali kweli. Lakini hakuzungumza kwamba ninaumwa nini, yani ya kwenda kwenye pointi. Kwa hiyo nilishukuru. Alifoka tu na kuzungumza zaidi kuhusu afya, afya, afya. Odilia anasema unapoyasikia maisha, maisha ni safari ndefu, na mimi nimepata uthubutu wa kuyaleta hapa na kuzungumza na Watanzania na wote waweze kuyasikia maisha niliyoyapitia. Na ni maisha yangu ya ukweli kabisa, ni safari ya ukweli ya maisha yangu ambayo nimeyapitia. Lengo la kufika hapa Banana FM na kumruhusu Kijumbe Brand asome simulizi za maisha yangu ni kwa sababu natamani vijana wapate kujifunza, lakini familia zipate kuweka mambo wazi. Mambo mengi yanatokea makubwa kwa sababu familia kuficha vitu. Odilia anatuambia mengi. Time yangu inakimbia sana sana sana, lakini kabla sijafika mwisho natamani kukwambia tayari Odilia yeye amekuwa wazi tangu mwanzo mpaka kutufikia hapa, na tulimwambia kama unahitaji kuwa wazi katika simulizi yako, kila kilichotokea kwenye maisha yako tukiweke wazi, na hilo Odilia amelipa 100%. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo basi Odilia yeye ameshaniwasilishia picha yake ili uweze kutoa maoni yako baada ya kumtazama Odilia. Ni binti mrembo sana kwa kumtazama, na ni binti ambaye amejiweka wazi kuhusiana na afya yake, lakini ni binti ambaye anajipenda na anasema anaweka picha ili watu waweze kutoa maoni na kujifunza zaidi kwa kumtazama, na maanisha kwa vitendo. Kwa hiyo Odilia tayari picha yake nitaiweka pale Instagram, na unapata nafasi ya kunifuatilia pale Instagram. Cha kufanya ni kuandika Kijumbe Brand pale Instagram. Utakaponifollow hapo basi utapata nafasi ya kuiona picha ya Odilia. Hapo chini utaweka maoni yako, una lipi la kumwambia Odilia wakati simulizi yake inaendelea kusomwa hapa Banana FM.